Mwezi huu wa Januari kuna maelekezo ambayo tumepokea kutoka makao makuu ya kufanya shughuli za kijamii kwa kushirikiana na wananchi. Sasa sisi tuliamua tuifanye siku hii ya leo katika hospitali ya Kidongo Chekundu, siku ambayo ni siku pekee kwa sababu ni siku ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo tumeona moja tuiadhimishe siku hii ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuja kushirikiana na wenzetu utawala wa hospitali ya Kidongo Chekundu kufanya shughuli za usafi. Kama tunavyotambua, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inafanya makubwa katika kuimarisha sekta ya afya na sekta nyingine, lakini kwa sababu tuko hapa tunaizungumzia zaidi sekta ya afya. Sasa uzuri wa majengo tunayoyaona ni kwamba yanahitaji kushughulikiwa pia kiusafi, kutunzwa ili yaweze kudumu na kudumu na yale malengo ambayo yamekusudiwa yaweze kufikiwa. Lakini pia zoezi hili ni kutaka kuionyesha jamii kwamba kama ambavyo tumekuwa tukizungumza kwenye forum mbalimbali, kwenye mikutano ya shehia, kwamba jeshi la polisi ni sehemu ya jamii. Tulioajiriwa kwenye jeshi la polisi tunatoka kwenye jamii hizi hizi ambazo tunashirikiana nazo kufanya usafi. Kwa hiyo lengo hasa ni kuionyesha jamii kwamba sisi ni sehemu ya jamii, watukubali na watupokee kama sisi ni sehemu yao na tunashirikiana nao katika haya. Tumekuwa tukizungumzia suala la kushirikiana na jamii kwenye masuala ya kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu ili kuhakikisha kwamba mazingira ya kwetu kiusalama yanabaki salama. Lakini nataka jamii ifahamu kwamba sio tu kwamba tunahitaji ushirikiano wa kwao kuhusiana na masuala ya kiulinzi na usalama, lakini pia tunashirikiana nao katika masuala kama haya. Kwa hiyo hilo naomba jamii ilitambue, sisi ni sehemu yao. Sisi ni sehemu yao na tutaendelea kushirikiana nao kwa kazi kama hizi na kazi nyingine pia za ujenzi wa taifa letu, mbali ya zile shughuli za ulinzi na usalama. Siku ya leo tumedhamiria pia kutoa zawadi ndogo kwa ajili ya wale watoto ambao watazaliwa leo katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Kuna zawadi ndogo ambayo tutaitoa kwa ajili ya watoto hao na zawadi nyingine mbalimbali wakati hali itakapokuwa inaruhusu, kwa sababu hizo sio kwamba tunafungu kwa ajili ya shughuli hizo, ni sisi wenyewe kwa kutambua kwamba ni sehemu ya jamii, basi kidogo kidogo tunachangishana ili kuihudumia, kuisaidia jamii. Basi mimi niseme tu kwamba tuko pamoja na tutaendelea kushirikiana na jamii katika shughuli mbalimbali za kijamii ili jamii yetu ibaki salama, lakini pia yale mahusiano baina ya jeshi la polisi na jamii yaendelee kuimarika na kuimarika. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.
Wafanyakazi wenzangu wa hospitali ya Mnazi Mmoja pamoja na wananchi kwa ujumla, assalamu alaikum. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na tunalishukuru jeshi la polisi kwa kushirikiana nasi katika siku ya leo kujitoa kujitumikia katika kazi ya kijamii ya kudumisha usafi na mazingira katika hospitali yetu ya Kidongo Chekundu. Lakini zoezi hili halijaishia hapa tu, kuna wengine wapo hospitali ya Mwembeladu na baadhi wamepelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja. Naomba tu niliweke wazi, Mnazi Mmoja Hospital ndio imeibeba Mwembeladu, imeibeba na Kidongo Chekundu. Kwa maana hiyo hospitali tatu hizi zote tukizungumza Mnazi Mmoja tunaizungumzia moja. Kwa hiyo tunawashukuru wenzetu kwa kujitolea katika hili na kwa kipekee kwenye kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan katika siku yake ya kuzaliwa. Sisi tutasema afya sio kutibu magonjwa tu, kutumia dawa na vinginevyo, lakini afya ni usafi. Na kwa kipekee tumefurahishwa zaidi kuona mmeipendekeza zaidi na nguvu mmeiwekeza zaidi hapa Kidongo Chekundu, kwa sababu hapa wagonjwa wetu ni wagonjwa ambao wanatibiwa magonjwa yao kwa kutumia dawa, lakini wanatibiwa magonjwa yao kisaikolojia, Na wengine wanatibiwa magonjwa ya kuacha matumizi ya vitu vilivyokuwa tegemezi, madawa ya kulevya na vingine. Kwa maana hiyo, uzuri na uboreshaji wa mazingira ni sehemu ya tiba. Kwa hiyo tunakushukuruni sana, lakini sio tiba tu, bali pia tunajilinda na maambukizi ya maradhi, kwa mfano kama malaria, maficho ya wadudu kama mbu na wadudu wengine hatarishi ambao wanaweza kumng'ata mtu usiku akiwa anatembea kama nyoka. Kwa hiyo hatuna zaidi bali ni kuwapongeza na vile vile kuonyesha mwelekeo wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu kwa namna ya kipekee amejikita pia kuelekeza nguvu ya aina yake katika kuboresha huduma za afya hapa Zanzibar. Kama tunavyoona, amejitolea kutengeneza hospitali mpya 10 za daraja la wilaya na moja ya kimkoa ambayo itakamilika kesho kutwa tu pale Lumumba, na nyingine tumezifungua Kitogani na Micheweni. Kwa hiyo hatuna zaidi ya kukupongezeni, lakini pia tutoe wito kwa vyombo vingine vya ulinzi, pia tutoe wito kwa mashirika mengine pia waige mfano mzuri huu mliofanya. Juzi tu tulikuwa na wenzetu wa ZRB walikuja wakatunga mkono, na nyinyi leo mmekuja kutunga mkono. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jitihada zenu hizi, na Mungu azidi kutubariki sote kwa pamoja.
Sasa tumeona kwa heshima yake tutoe zawadi kwa watoto watakaozaliwa leo kwa kutoa nepi za watoto, lakini pamoja na sabuni kwa kina mama watakaojifungua leo kwa ajili ya kufanya usafi. Kwa hiyo tunamkabidhi mkurugenzi wa hospitali hizi ili akabidhi kwa kina mama ambao watajifungua usiku wa leo, siku ambayo mama yetu rais wetu amezaliwa.
Happy birthday, mama. Happy